Naam, uhari gani mpenzi mtazamaji wa MCC TV na msikilizaji wa MCC Radio? Natumaini wewe ni mzima wa afya ukiwa unazidi kutufuatilia kupitia MCC TV na MCC Radio mbashara kabisa kutoka hapa Mbeya City, Tanzania. Ni kukaribishe kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha ibada yetu, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumapili kutoka hapa Mbeya City Church. Studio leo nipo na mgeni kama mnavyoona, wapenzi watazamaji wangu. Natumaini amekuja na vitu vingi sana ambavyo nataka tufundishe mimi na wewe popote ulipo. Na Ito Mobilizer Tizi, mtangazaji wako, nifuatilie kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Mtumishi wa Mungu, nafurahi kukuona kwa mara nyingine tena na nikukaribishe katika studio zetu za MCC TV.
Asante. Asante sana.
Ya kabla yote, mtazamaji anayetutazama kupitia MCC TV na anayetusikiliza kupitia MCC Radio wanatamani kufahamu leo niko na mgeni gani?
Yeah.
Karibu.
Kwa majina naitwa Mathias Lazaro.
Ndio.
Yeah, ni mtumishi kama ulivyosema, mtumishi mwanafunzi kwenye madhabahu ya MCC Mbeya City Church.
Ndio. Ndio.
Nafurahi kwanza kuwepo kwenye kipindi cha leo, ni kipindi kizuri.
Ndio. Ndio.
Yeah, nafurahi
Naam, kwanza nikupongeze kwa kazi ambayo umeweza kuifanya katika ibada ya leo. Imekuwa ni kazi kubwa sana, na katika masomo ambayo umekuja nayo ni masomo ambayo yameweza kugusa nyanja mbalimbali za watu.
Yes. Asante. Ndio.
Hichi ni kitu ambacho ni cha kiprofessional. Na kwanza kabisa tukianza na lile somo ambalo umeanza nalo linalohusiana kutoikana kweli iliyokuweka huru.
Asante.
Hili ni tatizo la watu ambao huwa linawasumbua sana, na umeweza kutoa ufafanuzi kiundani zaidi.
Yes. Yeah.
Unaweza ukatuambia hivi uliwazawazaje kuja na kitu cha namna hii?
Somo la leo lilikuwa linasema ishike kweli iliyokuweka huru. Hili somo sio kwamba ni somo jipya,
Ndio.
ni somo ambalo limetokana na somo pana ambalo aliwahi kufundisha baba yetu wa kiroho ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr.
Ndio.
Jodevi kwamba usiikane ile kweli iliyokuweka huru.
Ndio. Usikane. Yes.
Kwamba sasa mtu mtazamaji anaweza kujiuliza kweli unayozungumzia ni nini? Ndugu mtazamaji, tunazungumza kweli ya Kristo.
Yes.
Kweli ya Kristo, tunazungumza kuhusu nguvu ya Mungu. Tunazungumza kuhusu muujiza ambao umeupokea kwenye madhabahu. Hiyo ni kweli tunayoizungumza kwamba ulikuja labda ulikuwa na changamoto fulani, inaweza kuwa ya kimaisha, inaweza kuhusu kazi, ulikuwa una kazi ukapata kazi, inaweza kuwa labda ulikuwa upate mtoto, Mungu akakujalia ukapata mtoto, labda ulikuwa unateseka na ndoto mbaya, unateseka na magonjwa, hiyo hali ikaondoka, ukawa umeponywa, ukawa mtu mzima. Hiyo ni kweli ambayo tunazungumza. Sasa kweli hiyo, maana yake hiyo ni kweli ya Kristo, yani Bwana Yesu, Mungu alikuponya kutoka kwenye hiyo hali, akakuleta ukawa mzima mwenye afya, akakutoa kutoka kutokuwa na kazi ukawa na kazi, kutokuwa na kipato ukawa na kipato na biashara unafanya.
Ndio. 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 Ndio.
Huko kote amekutoa. Hiyo tunaizungumza sasa ni kweli ambayo imekuweka wewe huru.
Huru.
Sasa baada ya kujifunza hilo somo, nikaona siku ya leo pia nije na hilo somo kwamba ile kweli sasa ambayo wewe imekuweka huru ishike na uishike kweli kweli. Kwa hiyo huo ndo msingi wa somo la leo. Yeah.
Ndio.
Na kama unakumbuka tulijifunza kwamba tuliona mifano kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna mtu ambaye Yesu Kristo alimponya kutoka kwenye upofu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa haoni kabisa.
Yes.
Yes, ilikuwa nafikiri ni Yohana. Yohana sura ya 9 kuanzia mpenzi mtazamaji anaweza kuianza kusoma nyuma kabisa hata mstari ule wa kuanzia 13, 14 akaona kile kisa. Lakini sisi leo tulianzia ule mstari wa 16. Na tulianzia pale ambapo Mafarisayo sasa wameanza kumuuliza. Yaani Mafarisayo wanajua kabisa kwamba mtu yule aliponywa na Yesu Kristo, lakini walikuwa wanataka kutoa ule ushuhuda. Yaani isionekane kwa ule muujiza au ule jambo amelifanya Yesu Kristo.
Ndio.
Wanataka kuitoa kweli kutoka kwa yule mtu.
Ndio.
Lakini kile kisa kinatufundisha kwamba siku zote ishikilie ile kweli.
Okay.
Ule ushuhuda ushikilie.
Ndio.
Na sio ubaki tu kwako, ushuhudie kwamba jambo hili nilitoka kutoka kwenye hali fulani nikaingia kwenye hali fulani. Yani labda ulitoka kutokuwa na kazi, leo na kazi una kipato. Ni kitu ambacho unatakiwa ukishuhudie.
Uwaeleze watu wema wa Mungu ambao amekufanyia. Umeshaona? Yeah, usikane. Yaani mtu mwingine anakana. Yaani Mungu amemfanyia muujiza fulani, lakini anaona hata akiulizwa, kwa sababu watu wanayaona maisha.
Okay. Yes, yes.
Wanaona mwanzo wako ulivyokuwa ni tofauti na sasa. Sasa mtu anaweza akakuuliza kwamba bwana, hem tupe siri ya mafanikio.
Okay.
Wewe unakana. Na watu wengine wanajua lakini tangu umeenda kwenye ile madhabahu, tangu umeanza kumshika Mungu na kusali, tunaona umebadilika, tupe siri ya mafanikio.
Ndio.
Anakana hata kusema kweli. Na watu wengine wanaogopa kusema madhabahu ambapo yani Mungu amewafanyia kile kitu. Mtu anaogopa kusema. Mtu anaogopa kusema. Unajua ni kama kwenye maisha ya kawaida. Ukienda hospitali kuna watu wanafahamika ni madaktari bingwa.
Ndio, ndio.
Umeshaona? Yani mtu labda umeenda hospitali fulani ni maarufu, kuna daktari fulani, yani huyo kila mtu anamtaja kama daktari bingwa. Na kila mtu anasema bwana, nilipofika kwa daktari fulani alinisaidia nikapona.
Yes.
Upande huo watu hawaogopi kusema. Umeshaona? Lakini anapokuja kwa swala la kimungu, swala la madhabahu au mtumishi wa Mungu ambaye amekutamkia kitu fulani na mambo yako yakafunguka, watu hawataki kusema. Sasa ndio maana hilo somo limekuja, na limekuja sasa kuambia watu kwamba Mungu anapata utukufu kupitia mtu.
Okay, okay.
Yes. Yaani Mungu anatumia watu na utukufu anaupata kupitia mtu. Umeshaona? Yes, kama Yesu Kristo alionekana kupitia mtumishi wa Mungu fulani, mfano labda alionekana kupitia mchungaji wetu Richard.
Ndio, ndio, ndio.
Umeshaona? Unatakiwa kile kitu ukikiri na ukiseme. Umeshaona? Kwa sababu Mungu anapata utukufu kupitia nani? Kupitia mtumishi wake.
Yeah.
Kwa hiyo somo la leo limekuja kwa mtindo huo kwamba tuwe jasiri, tuwe majasiri, tuwe huru, tuwe imara, tukiri ile kweli.
Ile kweli.
Na siri ni kwamba kadiri ambavyo unakiri ndivyo ambavyo ule muujiza unajengeka zaidi ndani yako. Ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu ile inaendelea kukua. Ule uponyaji unaendelea kuwa imara. Ni sawa na dozi tu kwamba umeenda hospitali wamekupa dozi, ukaitumia siku moja ukaiacha, labda ni dozi ya wiki nzima au mwezi mzima.
Okay.
Usitegemee kwamba afya yako itatengemaa kutoka kwenye kile kitu ambacho wamekwambia labda ni tatizo.
Wow.
Ni hivyo hivyo kwenye serikali tukufu ya ufalme wa Mungu kwamba umepata muujiza, mtumishi wa Mungu amekutamkia, Bwana Yesu amekuponya kupitia lile neno ambalo mtumishi wa Mungu amekutamkia.
Yes.
Kukiri ndiyo dozi yako.
Okay.
Kukiri ndiyo dawa. Na usisubutu kukana, kwa sababu adui anakusonga songa ili ukane, ili ukatae. Mungu asipate utukufu kupitia muujiza ambao umefanyika kwako.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia, na pia tulijifunza, nafikiri yes, tulijifunza kupitia tulisoma waraka wa kwanza wa Yohana, ule mstari wa kwanza ambao anasema lile ambalo sisi tumelisikia, tumeliona, tukapapasa.
Ndio. Ndio.
Umeona? Yaani mikono yetu ikashika ikagundua kwamba huu ndo ule muujiza. Sasa jambo lile tunatakiwa tulishuhudie kwa watu. Umeshaona?
Okay.
Watu wakapate kujua habari njema kupitia lile neno ambalo sisi tumelishuhudia. Umeshaona?
Okay.
Habari ile njema isibaki kwetu sisi tu, ikawafikie na watu.
Okay. Iwafikie wengi.
Tukashirikiane na watu katika umoja ule pamoja na Baba yetu wa mbinguni na Bwana yetu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ambavyo injili sasa inawafikia watu.
Okay.
Ndivyo ambavyo sasa tunaenda kugusa pia maisha ya watu. Kwa hiyo kimsingi somo la leo lilikuwa zuri sana.
Kwa zuri sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa somo la leo. Nashukuru pia kwa ambao nyie ambao pia mmepata somo la leo.
Yes.
Yes, nafikiri pia linawafikia watazamaji kwamba kuwa imara. Yes, kama ulilegalega sehemu, kuwa imara. Mshike Mungu kwenye madhabahu ile ambayo neno lile lilitamkiwa, ukapona, yani ukafunguka, ukaona maisha sasa yameanza kubadilika.
Ndio.
Ni kitu cha kumshukuru Mungu na kumshika Mungu.
Okay. Yeah.
Yes, kwa sababu sisi yes, na nisikukatishe. Yeah.
Na ili somo la leo Kulingana na komenti ambazo nimeweza kuzipata kutoka kwa baadhi ya watu ambao wameweza kulifuatilia, limeweza kuwa ni somo ambalo limepita vichwa vingi sana vya watu.
Yeah. Yeah.
Hii inaashiria ni kwamba ni maisha ambayo walikuwa wanayaishi au inaashiria gani?
Labda niseme kwa wakati fulani kila mtu huwa analegalega.
Na okay.
Yes. Ni kama tu ambavyo upepo unavovuma na kutikisa mti. Yes. Kwamba kuna wakati labda haui imara, hauji ibadani sana. Umeshaona? Adui anatafuta upenyo.
Ndio.
Anataka kutumia nafasi ile ile.
Ndio, ndio.
Umeshaona? Sasa kila mtu kwa wakati fulani unaweza kuwa umepitia hali fulani ya kulegalega. Kwa hiyo somo hili linakuja kama kuamsha.
Ndio.
Yes, linakuja kukuamsha kwamba pale ambapo ulilegalega, maadamu hukukata tamaa, maadamu hukuacha. Ninakupa mfano wa mti kwamba upepo unaweza kupiga kwenye mti ya wakati fulani mpaka unaona kabisa mti unalala chini kabisa kabisa, ukijua kama kesho hutaamka ule mti utakuwa umeanguka. Lakini kwa namna ya ajabu ule upepo, mti unavumilia ule upepo, mti tena unainuka, unasimama imara. Kwa hiyo na sisi mfano huo huo tunautumia kwamba japokuwa kunakuwa na majaribu mengi, kunakuwa na magumu fulani ambayo wakati fulani tunapitia, lakini ile kweli usikane. Yes, iwe kwa mvua, iwe kwa jua, iwe kwa masika, iwe kwa kiangazi.
Na kana.
Mpenzi mtazamaji, usikane ile kweli ya Yesu Kristo ambayo yes, amekuponya, amekuokoa, amekulinda.
Hauna kuikana. Na.
Unajua, angalia mwaka mzima ya tuna tangu Januari. Yes. Kuna watu kuna yamkini kuna watu walipewa nafasi kama hii, lakini sasa hatupo nao.
Yes.
Ila sasa ni neema ya kipekee kwamba sisi tupo hai, tuna nguvu. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kujua kuendelea kushika, kuendelea kuwa imara, kuendelea kujifunza, kuendelea kukiri kwa nguvu zote ile kweli. Yes.
Na imekuwepo tendency kubwa sana ya watu kutoka katika sehemu moja akiwa na shida yake maalum ya maombezi, shida mambo mengine ambayo ni mfalme tukufu, na akifika sehemu fulani, tuseme afika katika madhabahu fulani,
Yeah. Yes.
shida yake ikatatuliwa. Kwa bana, mimi nilikuwepo kanisani, basi maana sehemu zote ni Mungu, nikatoe fungu la 10 au sadaka au nini kati kule ambako alikuwepo mara ya kwanza. Hiyo inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuikana kweli
Ndo tunakuja kwenye ile point kwamba nikupa mfano kwamba hata kwa maisha tu ya kawaida kuna mtu anasikika labda ni daktari bingwa, kila mtu anamzungumzia.
Ndio.
Umeshaona? Hausikii kwamba mtu ameenda kwa yule daktari bingwa akapona akizungumzia sehemu nyingine. Umeshaona? Ndio hicho kwamba zungumza kwa ukweli, kwa uwazi, mahali ambapo ulipokea ule muujiza.
Yeah. Yes.
Umeshaona? Yes. Pia kuna mfano mwingine ambao mara nyingi pia mtumishi wa Mungu anautoa kwamba huwezi kula kwenye hoteli fulani alafu ukaenda kulipa kwenye hoteli nyingine.
Anapenda kusema huwezi kula usungilo kwa jiara.
Kwa hiyo yes. Yeah. Kwa hiyo unatakiwa pale pale ambapo umepata ule muujiza, nenda kamshukuru Mungu mahala pale.
Yes. Okay.
Yes.
No.
Nenda katoe ushuhuda.
Ndio.
Hata watu wakikuuliza, toa ushuhuda, sema kweli kwamba hapa ndipo ambapo nilipokea ule muujiza.
Ndio. Muujiza.
Umeona, nakupa ule mfano wa Mafarisayo. Kwa nini unaona wanamwambia, yani yule, yani wanataka kubadilisha ili yule mtu aseme tu kwamba aliona tu, yani swala la kuona yeye lilitokea tu. Umeshaona? Kwa nini wewe unafikiri kuna nini katika kumwambia yule mtu kwamba asiseme kwamba ni Yesu ndo amemponya? Umeshaona? Maana yake Mafarisayo hawakutaka ile kweli ifahamike kwamba ule uponyaji umepokea kwa nani?
Okay.
Kwa Yesu. Umeshaona hicho kitu? Kwa nini tunapata huo mfano kwenye Biblia? Kumbe Biblia inatukumbusha kwamba tuwe tukiri kwa ukweli yote ya Kristo kwamba muujiza fulani ulipokea kwenye madhabahu fulani au mtumishi fulani ndiye aliyekutamkia. Shukrani, sijui kama umezungumzia sijui fungu la 10, kama umezungumzia sadaka au mbegu, Kapande kutii kwenye ile madhabahu kwamba ulipokea ule muujiza. Ndivyo ambavyo utadumu kuona baraka nyingine nyingi zinafunguka kwenye maisha yako.
Okay. Okay. Yes.
Yes.
Yeah, najua uko na package ya kuweza kutupatia mimi na mtazamaji wetu ambaye anazidi kutufuatilia.
Yeah.
Kabla tujafika mwisho, natumaini utakuwa na jambo fulani la kuambia watazamaji ambao wanatufuatilia hapa.
Yes.
Karibu, karibu.
Asante kwa watazamaji ambao mnatazama. Sisi ni MCC, Mbeya City Church.
Yes.
Tunapatikana Ilemi Mapelele. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mungu amedumu kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha ya watu wengi.
Yes.
Amedumu kugusa maisha ya watu wengi kupitia madhabahu hii.
Ndio.
Tumedumu kumuona Yesu Kristo kwa nguvu zake zote.
Naam.
Kwa tunawakaribisha kwenye ibada zetu, na ibada zetu ni siku ya Alhamisi na siku ya Jumapili. Tunawakaribisha sana. Tunapoelekea mwisho wa mwaka kuna mambo mengi mazuri sana kwa ajili yako mpenzi mtazamaji. Usikose kufika. Kuna namba zetu za huduma, piga, unaweza kupiga 0752 792978. Nirudie tena, unaweza kupiga namba hiyo 0752 79, na uzuri utaona kabisa kwenye screen hapo zinapita hizo namba 0752 792978.
Yes. Yeah.
Na namba hizo pia zinapatikana kwa njia ya WhatsApp. Tuma ujumbe wako mfupi, tueleze wapi unatufuatilia, tueleze jinsi ambavyo umebarikiwa na mafundisho yetu. Yes, lakini pia namba hiyo hiyo unaweza kutuma sadaka yako, unaweza kutegemeza huduma hii kwa sadaka yako. Umeguswa na tamko fulani ambalo mtumishi wa Mungu amelitamka, unaweza kutuma sadaka yako kama njia ya kutusupport ili vipindi hivi viweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hivyo nafikiri ni kitu ambacho naweza nikamwambia mpenzi mtazamaji.
No.
Asante sana.
Naam, mtazamaji ambaye umezidi kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka hapa tunafikia tamati. Tumekuwa na mgeni wetu Mathias Lazaro ambaye ni mtumishi wa Mungu mwanafunzi ambaye ameweza kutufundisha masomo makubwa sana katika siku ya leo. Ebana, ulikuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, na twende sawa katika vigongo vingine vinavyofuata. Bye bye.
Asante sana.